There you go. Here we are. Makala ya uhalisia, and we thank the Lord. Now, awamu hii makala haya yanakujia katika eneo bunge la Gatundu Kusini. And for the very, very first time nafanya makala uhalisia kutoka huko. You know? Na hapa pale ambapo nipo ni kwenye kijiji cha Geshuka, yes, na ni sublocation ya Gitare. And Kamiti is my very, very good name. Na niko naye Regina Kinuthia ambaye ametufungulia milango ya kwake. Why? Because she has an amazing, an amazing testimony. Regina walizaliwa wakiwa watatu na yeye ndiye kifungua mimba ama pia ukipenda firstborn. Na waliachwa na mama yao wakati ambapo ana umri wakati ya miaka 5 na miaka 6 hapo, na hawakuachwa na mama eti kwa sababu alikufa. Aa, mama aliwatelekeza. And I think, but atakwambia is like alikuja then akafariki baadaye baadaye. But what they went through is gonna shock you, but also utaona vile ambavyo Mungu aliweza kuwasaidia. Sijui kama mpiga picha wangu anaweza akakuonesha meza hii, kuna those documents ambazo unaziona hapo, na hizo ni stakabadhi zake za masomo because there is also a story there. It is never too late. Ladies and gentlemen, huu ni ushuhuda wake Regina Kinuthia. Finally here we are and we thank the Lord. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hapa kuna ushuhuda ambao utaweza kujenga mtazamaji, and we thank you kwa sababu ya kukubali hata kutukaribisha hapa. Ndivyo ulimwengu uweze kujua vile ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako. Ila tukianza tu swali ni, why do you want to share your story?
Okay, asante sana Bwana Kamiti.
Karibu sana.
Kwanza ninawashukuru, nimewangojea na ninashukuru Mungu mmefika.
Yeah.
Ile sababu ningetaka kushare my story with the people of Kenya ni kuwaonyesha ya kwamba kuna Mungu mbinguni na haijalishi ni wapi umepitia, haijalishi ni mashida gani umekumbana nayo katika maisha, lakini ninataka kuambia wale ambao wamekufa moyo ya kwamba kuna Mungu wa another chance. There is God of another chance who can be able to change your story.
Amen. Amen. Yep.
Yes.
And you have seen that God.
Amen. Sasa hapo awali nilikuwa nimesema I am the firstborn in a family of three. Na nimesema I was the firstborn, na nikiwa kama miaka 6 hivyo mama yangu alitoweka kutoka nyumbani na up to that time sikuwahi muona tena.
Oh.
Alituacha katika mikono ya our grandparents.
So mzee akuwa Buddha?
Alikuwa single mother, my mom was a single mother, yeah.
Okay. All right.
So alipotoweka alituacha katika mikono ya nyanya na babu yangu, na of which nyanya yangu pia alikuwa na watoto wake kadhaa. So tulipata shida because as you can see in this picture, this was the situation of our family.
Oh, there's a... Okay.
Yes, I was able to pick that picture.
Huku niku.
Huko ni kwa nyanya yangu mahali nililelewa.
Kunaitwaje huku?
Ni hapa tu Gatitu.
Oh.
Waitwa Gatitu on your way to Muho High School.
Okay. All right.
Yes.
Here you go.
Hapo ndipo nililelewa.
So this is your grandma?
Yes, and my grandfather.
Huyu naye ni nani?
Huyo mwenye ameketi chini, kuna kijana.
Kuna wawili ambao wamesimama.
Huyo ni nyanya na babu. Yes, huyo ni my cousin.
And then huyu mwenye ako hapa nyuma.
Lakini kuna ingine utaona ka boy kameketi chini.
Oh yeah.
Yes.
This one.
Yes, that is my brother.
Okay.
Mwenye sasa alikuwa last born.
Na huyu mwenye amesimama hapa ni your cousin?
Mwenye alikuwa tu pale kwa hiyo picha ya kwanza.
Okay.
Yes. So hiyo ni shuhuda ya kwamba huko ndiko nililelewa. And the house that you can see there, hiyo ndio ilikuwa nyumba yetu.
Yeah. Yeah.
Na kulingana na the situation yenye umeona hapo, sisi kukula ilikuwa shida, kuvaa ilikuwa shida. You can see even the grandparents the way they are.
Yeah.
Kukula ilikuwa shida na hata kusoma bado ilikuwa shida.
Yep.
So mimi for example niliingia nursery school kama nimechelewa sana. And I remember one day wakati nilipelekwa na shosho kwa shule, mwalimu mwenye nilikuta kuna kitu aliniambia hata saa hii sijawahi sahau. Juu aliniita kando akanivuruta masikio akaniuliza, sasa wewe umeletwa ukiwa mkubwa hivi, si utatolea matiti kwa shule?
Kwani how old were you?
I was like 7 years old nikiingia nursery school.
Okay.
So hiyo ililower my self esteem kutoka saa hiyo, na hata akiniuliza swali kwa darasa singeweza kujibu. Juu hata nikichukua mkono juu alikuwa ananiita, we nyanya ya watoto wengine, jibu swali.
Ah, come on, really?
So yes, as from that time me my self esteem ikakuwa chini. Singeweza hata kama nilikuwa najua swali singeweza kujibu juu ataniita tu ile jina.
Alikuwa mwalimu mwanamke mwanaume?
Alikuwa mwalimu mwanamke and as we speak she's my neighbor.
Oh, okay.
She's still here.
Ako hai? Ako hai?
Yes. Haya, sasa niliendelea hivyo
Okay.
na nikaweza kusoma, nikaingia shule ya msingi na huyo yes, huwa hata na muajiri kwa shamba yangu because there is God of another chance.
Kwanza mnakutananga? Eh.
Yes.
Are you for real?
Yes.
Okay.
Nitakuonyesha kwake mkihumu.
Hata sitauliza sana maswali mingi.
Yeah, okay.
Okay.
Sasa niliingia nursery na nikaweza kujoin grade 1. I mean by that time it was class 1. Na my sister naye akafuatilia. So nikiwa class 1 sikuweza kuingia the intended time. So, shule huwa zinafunguliwa January. Sikuweza. So first year class 1 nilisoma like one term. Sababu sasa maguo, uniform na kadhalika, saa hiyo kulikuwa kunalipwa shule, nyanya hangepata pesa ya kuni enroll kwa shule. So my primary life ni kama nilisoma from class 1 to class 8, ni kama nilisoma tu mwaka mmoja fully. Because yes, sikuweza kusoma mfululizo sababu nikienda nafukuzwa juu ya fees na hakuna pesa, na nyanya ako na watoto wengine anafanya nini, wako mbele, my aunt now and my uncles, so walikuwa tu ana concentrate na wale. So watoto wengine wakifukuzwa, sisi tulikuwa tunalazimishwa tukae nyumbani, wale wakubwa wasome.
Wasome.
So my life in primary school, nikishikanisha zile siku zote nilisoma, haziwezi zikafika mwaka.
What about your sister?
My sister alisoma baadaye sana sana with the same thread.
Okay. Haya, huyo mwingine?
Alipitia my brother hata yeye alisoma, lakini wote walifika tu class 8.
Okay. All right.
So me on my side I was very bright, so hata nikifukuzwa shuleni nilikuwa tu nangojea wakati wa mtihani, ninajificha naenda nafanya mtihani, na nikifanya mtihani hata kama sikuwa nimesoma, nilikuwa na either nakuja number 1 ama number 2.
What?
Na number 2 sana sana nilikuwa nakuja after combination of the classes, na sikuwa nasoma.
Haya.
Yes, sikuwa nasoma. So in 1996, sababu hapa this is about my story, that is when I did KCPE first year, first round 1996, and by that time it was out of 700 marks.
Yep.
I got 376 marks out of 700, na masomo yangu ikafika hapo, sababu sikuwa na mtu wa kuni enroll secondary school.
Okay.
So nakumbuka nilianza kutafuta vibarua na nikapata moja ya kufulia watu nguo mahali panaitwa Kiganjo Market. Na January ikafika 1997 na wale tulifanya nao class 8 wakajoin secondary school.
So wakati nilikuwa kitu class 7, kuna mwalimu aliletwa shule yetu akiwa deputy na akakuwa concerned na my life.
Yeah.
Na sana sana aliguzwa na my performance. So nakumbuka kuna wakati aliniita na akaniuliza about my family na nikawaelezea, na my grandfather akaitwa shuleni na akasema ya kwamba hawezi nisaidia kusoma zaidi ya class 8.
Yeah.
So in that 1997 huyo deputy akatolewa kwa shule yetu, akawa promoted to another neighboring school, akawa head teacher. So aliulizia stori zangu kama nilijoin high school, akaambiwa sikuweza kujoin high school. So akaniita kwa shule yake. That is in 1997.
Yeah.
So waliponiita, akaniuliza kama naweza rudia class 8 nipate marks poa kuliko zile 376, anitafutie sponsor.
Wow.
Na sasa from mahali nilikuwa nasomea to the school he went, singeweza make from home to school, kutembea singeweza.
Kutembea. Okay.
So ikabidi sasa nikasema nitaitikia kurudia juu sikuwa na otherwise. So alienda na namkumbuka huyo mwalimu, na Mungu amsaidie kama bado yuko hai. Akaongea na staff wake na one of the ladies akaitikia kuni host kwake.
Alikuwa anaitwa nani huyo mwalimu?
Alikuwa anaitwa Mr. Kigwa. He was from Gatanga, karibu na Ndakaini Dam.
Okay. So you have never heard about him since?
Hapana, sikumsikia tena.
Mr. Who?
Mr. Kigwa.
Mr. Kigwa.
Yes.
Just in case someone knows him and he is alive. Mwambie Mungu ambariki sana because of what he did. And of course, zile picha hizi ukiziangalia vizuri, huku ndiko alikolelewa baada ya mamake kumtelekeza akiwa na hao wengine wawili. And it was not easy. Na tumeona mahali ambapo amefika and amefanya mtihani wa darasa la 8 na alikuwa amepita, but sasa kwa sababu yule mwalimu alikuwa anataka asaidike na apate ufadhili, akamwambia, je, unaweza ukakubali kurudia darasa la 8 ndivyo upate alama ambazo ziko juu kuliko hizi, ndivyo nikutafutie mfadhili. Na unajua sasa wakati ambapo uko katika matatizo, you don't have an option. So akasema yes, nitakubali. Can you imagine huyo mwalimu alikwenda an extra mile, akazungumza na mmoja wa wafanyakazi kule, one of his staff, ndivyo Regina aweze kupata msaada. Let me tell you, there are good people out there. Hata wakati ambapo unasikia kwamba ulimwengu umechafuka, imagine masalio wako, watu ambao wanasimama vizuri, not because they want to take advantage of someone, but they just want to see that person succeed. I mean, there you go. So akazungumza na one of the staff.
Yes. Na one of the ladies anaitwa Teacher Agnes, Mrs. Kamau, akaitikia.
Is she alive?
She's still alive and my best friend.
Yuko wapi?
Mahali tu mumetoka hapo Kigongo Police Station, utaingia na ako kajia.
Yep. All right. Anaitwa Mrs. Kamau.
Anaitwa Mrs. Kamau.
Mrs. Kamau, may God bless you for what you did.
Amen. Yes.
Yep.
So alinichukua kama mtoto wake, na Kamiti, I can say huko ndiko nilipata kwamba kuna maisha ingine. Juu hapo ndipo nilipata kitanda ya kwanza kulalia juu ya kitanda.
Oh.
Juu mi all those years sijawahi lalia kitanda.
Oh.
Kule home, kulingana na vile umeona, tulikuwa tunatandika magunia. Nyumba yetu ilikuwa ya rumu tatu, na one of the rooms ndio ilikuwa kitchen na ndio ilikuwa bedroom. Hiyo ingine ilikuwa table room, na sasa ile ingine ilikuwa ya my grandparents.
Ah, yeah.
Yes, na ujue kuna my aunts and my uncles in that room. So na kulikuwa tu na only one bed. So sisi na my sister na my brother tulikuwa tunagojea chakula kipikwe, alafu tunaondoa moto na tunaondoa yale mawe. Si unajua sasa tulikuwa tunatumia yale mawe matatu, tunaipanga vizuri sana, alafu sasa tunatandika magunia hapo.
Mawe matatu yale.
Na sababu hata blanket hakukuwa, tulikuwa tunajiingiza ndani ya gunia ndio at least tuweze pata, yes, tuweze kupata joto.
Hey. Kama viazi.
And hapo bado nilipata
Na kitanda nayo inalala watu wangapi?
my aunts walikuwa wawili, Walikuwa watatu. Na sasa my uncle at least alikuwa na ako kanyumba kadogo umepata. So nilipohamia kwa yule mwalimu Mrs. Kamau, hapo nikapata kuna maisha ingine. Juu nilikuwa naweza kukula vizuri, alafu ninavaa vizuri juu alinishika kama mtoto wake. So akinunulia watoto wake manguo alikuwa anani count.
Oh, so ni kama amekuwa adopt.
Very true. So niliendelea hivyo, na wakati tulikuwa pale kwa Guka, my grandfather was a drunkard. Hapo nilisahau kusema. So wakati tu akiingia kwa boma hakuwa anaona watu wengine. Alikuwa anaona makosa yote ni ya sisi na ni sisi tumemwekelea shida mingi hata kuliko za watoto wake. So most of the times hatukuwa tunalala kwa boma tukiwa na my sister. Alikuwa anatufukuza akituambia twende tukatafute mama yetu. So most of the times, Mr. Kamiti, tulikuwa tunalala juu ya mti na kesho ni shule. Tunapanda juu ya mti, tunaangalia mahali kuko na very good branch, tunalala huko.
The three of you.
My brother alikuwa anapendwa sana na my grandfather. He was his best child in that family. So mimi shida ilikuwa yeye, naitwa yeye.
Alikuwa ameitwa yeye.
So alikuwa anampenda sana. So hata chakula yake ikipatikana walikuwa wanagawanya na yeye. So mimi na my sister kazi yetu sana sana tukisikia guka ako kwa pombe tulikuwa already tumetayarisha mahali pa kulala. Sababu tulikuwa tunajua akuje hata ni saa ngapi, kwetu ni nje.
So mlala juu ya mti.
Tunalala juu ya mti, na ninakumbuka kuna time my sister alilala akasahau ya kwamba ako kwa mti.
Akajigeuza.
Akajigeuza. So alianguka na kumbe hapo chini kulikuwa na mbwa akamlalia.
Anyway.
So vile mbwa alibweka ndio ilifanya tujue ai, hatuko kwa nyumba, tuko kwa mti. So kakapanda juu haraka haraka kakarudi mahali tulikuwa.
So mlikuwa mlala the whole night.
Yes, na kesho ni shule. Tuko that time tuko primary school na hakuna mahali pa kuogea sababu na yeye guka alikuwa anaweka mkazo na ukimfungulia tutaonana. By the way, hata my grandmother alikuwa anapigwa vita zetu sana. Juu sana sana alikuwa anaficha chakula anatuletea mahali tumejificha.
Yeah.
So ikaendelea hivyo na ninakumbuka kuna time tulikaa like 4 days without food, Bwana Kamiti. Na I was ni kama nilikuwa class 3 hivyo. Tunaamka hakuna chai, hakuna uji, hatukukula usiku, mchana yote hakuna chakula. So one day mimi nikazimia kwa kitanda, nikashindwa na kutoka sababu ya njaa.
Asubuhi.
Ya asubuhi nikashindwa kutoka kwa kitanda, ile ya chini sasa.
Kitanda ya chini ile. Ukashindwa kuamka.
Yes. So my aunt moja akaona ya kwamba ninaaga na si kugonjeka, ni njaa tu. So what she did, alichukua mahindi kavu akatafuna.
Mahindi ngumu.
Yes, akatafuna ikawa sasa liquid. So alikuwa anatafuna ananiweka kwa mdomo. Yes. Na after some time nikapata energy nikaweza kuamka.
Ni juu hakuna chakula ama juu kukaa amekazia?
Hakuna chakula.
So hata yeye hana.
Yes, hata naweza kumbuka sana sana hii picha wakati shosho alipigwa.
This one.
Yes, alikuwa ameenda kibarua somewhere na alikuwa amebeba hiyo nini basket iko hapo, hiyo kiondo iko hapo.
This one.
Yes.
Yeah.
Na tulikuwa tunafurahi sana tukiona akienda nayo juu tulikuwa tunafikiria ama tuna hope atakuja na kitu. But that time hata ukiona the boy, my brother venye amekaa, alikuja bila chochote.
Yeah.
Yes, unaona vile kamekaa.
This one.
Yes, hatukuwa tumekula.
Na pesa ya kupigwa picha walitoa wapi?
Hata sijui huyu alikuwa my neighbor na ni kama alikuwa anajifunza kupiga picha by that time.
Yeah, juu hata ziko kando.
Yes, alikuwa anajifunza.
Before uendelee, let me ask you a question.
Yes.
Mbona mnakosa chakula na mko kwa shamba?
Yani wacha
Hampandi mahindi, ni nini?
kulikuwa na shamba na ni kubwa, hata saa hii tukienda usikie ni hiyo shamba haikuwa inatoa kitu, utajua ya kwamba kuna spirit of poverty. Mi naweza sema ilikuwa roho ya umaskini.
Hiyo shamba ilikuwa how?
It is 2 hectares and a half, 2.5 hectares, lakini haikuwa inatoka kitu. But now saa hii hakuna watu wanakaa hapo.
My grandmother died, my grandfather is still alive but anakaa Ruai na mtoto wake chuna saa ni ako aged.
Mhm. Mhm.
But saa hii ukienda wale wamepewa shamba walime huko wanatoa vyakula kabisa. But that time hata ukipanda hakuna kitu ilikuwa inatoka.
So anakutafunia nini mahindi akakupea ukapata nguvu.
So nikapata nguvu na sasa nikaweza kuamka, na that night ninakumbuka my grandmother alikuja na unga na tukaweza kupata chakula hiyo siku.
Yeah. Ugali.
Yes, tukaweza kukula ugali.
Mhm. Kuna mboga.
Hakuna.
So ni ugali.
By the way, tulikuwa tunakula ya chumvi. Inapikwa, alafu unawekewa chumvi sasa ukikula.
So historia yenye watu wanasema kula ugali kwa chumvi, it is
It is real and it is there. Mimi nimepitia hiyo. Na sana sana yani wakati tulikuwa tunapata chakula mpaka unabeba ni wakati amepata mahindi, ameenda ameajiriwa kibarua mahali fulani, amelipwa kwa kupewa chakula, maybe mahindi ama mandizi, anything. Anakuja anapika mahindi inakuwa ni mingi. So tulikuwa tunakula na haina maharagwe. Haikuwa na maharagwe, inachemshwa hivyo tu, alafu inatafutiwa green masukuma inakorogwa hivi.
Mkurugushu.
Yes, mpaka zina turn yellow, unaziona na turn yellow.
Yeah.
At that time tulikuwa tunafurahi sana sababu at least tumepata hata chakula ya kubeba tukienda shule.
Yeah. Shule. Mhm.
So ndio nilikuwa nasema after sasa kujoin familia ya Mrs. Kamau, hapo ndipo niliona kuna dunia ingine. Kumbe watu wanalala vizuri, kumbe watu wanakula breakfast, wanakula lunch na jioni, na unalala mahali pazuri. So nikaanza kuona Mungu akinikumbuka. So nilisoma hiyo 1997 na nikafanya class 8.
Mhm. Okay.
Nilikwambia hapo mbeleni nilipata 376 marks. This time round, because nilipata environment mzuri ya kusoma, I got 448 marks.
What?
Yes, na this time nikaitwa a provincial school in Nyeri by the name Kagubiri Girls.
Mhm.
So si sasa yule head teacher alikuwa ameniahidi ya kwamba ako na sponsor, akaniletea sponsor, alikuwa mzungu, alikuwa a teacher at Thika High School. So akakuja na akasema chenye atakuwa ananisaidia nayo ni 10,000 per year.
Paia.
Per year, si per term, per year.
Mhm. Paia. Yeah.
Na sasa this is a boarding school na nyumbani hakuna kitu yenye hata naweza nunua bag ya kwenda shule nayo. But I thank God at that particular time my grandfather had a cow. Na so the head teacher now, Mr.
Mhm.
Kigwa, approached my grandfather na akamuuliza kama anaweza iuza at least ni join wapi form 1, na akaitikia.
Form 1.
Na I remember alipoiuza ilitoka 6,000.
6K.
Yes.
Mhm.
So niliweza kununuliwa box na some personal items, na wakati wa kujoin nikapelekwa na huyu mama sasa.
Yeah. Mm.
So Mrs. Kamau alikuwa sasa kama mama yangu, sababu ni yeye alinipeleka during opening day at Kagubiri Girls.
Mhm. Mhm. Hii time yote your mother, you have never heard about her, you have never seen her.
Hata yes. Yeah, but nikiwa class 4 kuna wakati alijitokeza ikasemekana anapatikana Ruiru, na my grandfather akafurahi sana. Na so wakati tulifunga shule akatupatia fare na akatupatia one of my aunt atupeleke Ruiru, na ukweli tukaenda na tukamkuta.
Mhm.
Lakini kumbe ile time tulienda na mamangu already ameoleka na ako na first born huko sasa, ako na mtoto msichana, na kumbe alikuwa amepangiwa kupelekwa ushago sasa Kakamega. Ile time sasa tulifika, tulikaa like one week, wakaenda.
Wakaenda ama mkaenda?
Hatukuenda na yeye. Vile walifanya, walikuja usiku kama wamelewa sana, na kumbe kesho yake ndio wanasafiri. So wakakuja wakagombana, kanyumba ilikuwa one single room, wakagombana, sisi na my sister tukarushwa nje. Kurushwa nje, nikaambia my sister, let us go and hide in one of the toilets. At least ilikuwa kitu saa 6 za usiku. So tulipoingia kwa one of the, by the way, tuliingia kwa bathroom ni hapa Ruiru, hatungeweza kulala huko sababu ya mosquitoes. So by that time nilikuwa class 4 na my sister alikuwa kitu class 1 Ama class 2 hivyo. So tulipoona ya kwamba hapa hatuwezi, nikamwambia sister yangu, let us go to my uncle, another my uncle, mama yake na my grandfather, they are brother and sister. So tuka trek for a very long distance, tukafika kwa my uncle huyo. So the following day akatuamsha mapema sana, akatuambia ya kwamba nilisikia mama yako anapelekwa, mama yenu anapelekwa ushago Kakamega, na kwa hivyo mtaenda mapema mkute kama hawajatoka, ndio at least mpewe fare ya kurudi kwa guka, sababu nilisikia anasema anaenda tu na mtoto mwenye amezaa na huko.
Hawajatoka.
Kufika kitu 6 tulikuta walienda saa 9 za usiku. So ni mimi na my sister tukachukua, tukakuta ameachia mtu wa duka 150 shillings ati tukikuja to home kwa guka. So ninakumbuka tulipofika kwa guka akatuonea akiwa mbali. Hii nyumba yetu ilikuwa mahali pale chini hivyo na barabara iko pale juu. So guka akiwa pale chini akatuona.
Akawaona.
Alichukua mti, mnarudi wapi? Si mama yenu mumempata Ruiru. Nilisema Gathecha ndiye ninajua. My brother naitwa Gathecha. Nyinyi mrudi mahali mumetoka. So sisi tukakuwa stranded, tukakaa kwa barabara mpaka kitu saa 1.
Shikilia hapo. Ndiramwirire atia mwende kwa mama yenu, mnarudi hapa kufanya nini? So wakakuwa very very stranded. Now next week tunataka kujua what followed. Kamete is my name. Marudio ni Thursday 6:30 p.m. Part 2 ni next Sunday. Lala salamu wa salmin, kesho ndani ya Raushwa. Kwaheri.